Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunaangazia msukumo wa kiuchumi unaoletwa na uunganishi wa simu wa Afrika. Baadaye, moja kwa moja kutoka kongamano la blockchain jijini Kampala, Uganda, tutakufahamisha kuhusu teknolojia hii na umuhimu wake. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Assalamu alaikum na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Je, wafahamu namna matumizi ya simu yanavyobobea barani? Idadi ya raia wanaotumia simu za rununu inazidi kupanda. Na kuna ripoti ya GSMA inayoangazia msukumo wa kiuchumi unaoletwa na uunganishi wa simu Afrika. Inakadiria kuwa kuna zaidi ya uunganisho wa simu bilioni 440. Je, uunganisho huu unahusiana vipi na idadi ya wateja wa simu za mkononi? Haya basi, chapa ya Africa Report ya mwaka jana inaashiria kuwa 4 kati ya nchi 10 duniani ambazo raia wake wanatumia laini zaidi ya moja katika simu zipo bara Afrika. Si hiyo tu, Kenya inaongoza kwa asilimia 87. Kisa na maana uhafifu wa uunganishi kutoka mtandao hadi mwingine. Tukisonga mbele ni kwamba hii ni pamoja na gharama za ghali za vifurushi vya maongezi. Lakini nchini Nigeria nako miamala isiyotumia data ilipanda kwa asilimia 35 mwaka jana. Na upenyo wa intaneti nao ulitimu asilimia 80, watu 86 milioni ambao ni raia ambao bado hawajaunganishwa nchini Nigeria. Kwa sasa naungana naye mtaalamu wa usalama mtandaoni ambaye ni Michael Felix Ngugi. Ngugi pia ni mwanzilishi mwenza wa CyberSpeaks ambayo ni kampuni inayonuia kubuni jamii yenye ufahamu wa masuala ya utandawazi. Na labda nikueleze, utueleze moja kwa moja tatizo liko wapi? Kuna uhusiano gani kati ya upenyo na kuweza kuwa na umiliki ule wa simu ambao tunasikia?
Shida kubwa ambayo tunayo katika Afrika ni watu hawafahamu umuhimu wa teknolojia. Na bila ufahamu wa kutumia hii teknolojia inakuja na shida pia, sababu watu wanataka kujua vile ambavyo watatumia teknolojia, lakini kuna madhara mengine yanakuja na hiyo teknolojia.
Naam. Kumekuwepo na changamoto nyingi sana Afrika ambazo zinahujumu uunganishi. Unadhani hizi changamoto ni kama zipi?
Watu wanataka maji. Ukiuliza mtu anataka maji ama teknolojia, watu watachukua maji ama chakula. So bila mawasiliano na watu bila kujua umuhimu wa teknolojia, inapinga sana maendeleo ya teknolojia katika Afrika kwa sababu ya ukosefu wa mawasiliano. Na
Naam. Ni jinsi gani ambavyo wajasiriamali wanaweza kutoa nafasi hizi za kuweza kuwekeza katika teknolojia hasa mtandaoni?
unavyoendelea kujenga teknolojia vile ndivyo Afrika tufikie kiwango cha zile nchi zingine. Tunafaa tuangazie sana sana cyber security kama mojawapo wa zile vitu zenye tunafaa kuweka katika teknolojia zetu, ndivyo tuweze kuwafikiana na zile nchi zingine katika ulimwengu.
Shukran sana Ngugi huyo. Kwa sasa tutupie macho taarifa nyingine za biashara zenye kuvunja kingo. Familia za waliopoteza maisha yao katika ajali mbili za ndege aina ya Boeing 737 Max 8 zimekataa takriban dola milioni 100 zilizotolewa kama fidia na kampuni hiyo ya ndege. Mawakili wa familia wametaja fedha hizo kuwa ni jaribio la kupotosha ukweli na zisizodhamini hisia za waathirika. Benki Kuu ya Nigeria imezitaka benki za kawaida kutoa mikopo zaidi au iwapo zitashindwa zirejeshe fedha hizo kwa benki kuu. Benki za kawaida zinafaa kukopesha asilimia 60 au zaidi ya fedha zilizohifadhiwa katika benki hizo. Benki Kuu imesema uamuzi huo ulitolewa ili kukuza uchumi wa nchi. Kampuni ya Facebook imekiri kukabiliwa na matatizo ya kiufundi ambayo yalisababisha utumiaji wa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na WhatsApp na kushindwa kuweka picha, video na pia mafaili. Kampuni hiyo iliomba radhi kwa dosari hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Hivi punde tutakufahamisha kuhusu teknolojia ya blockchain na umuhimu wake. Teknolojia ya blockchain itakuwa na umuhimu gani kwa uchumi wa Afrika? Teknolojia hiyo tayari inatumiwa na makampuni makuu kama vile Amazon, Huawei, Mastercard, Microsoft na vile vile Nestle, kufuatia uwezo wake wa kurahisisha malipo ya fedha na kulinda data au taarifa. Ni teknolojia inayotumiwa katika biashara ya sarafu za bitcoin miongoni mwa nyingine. Ripoti ya kampuni ya teknolojia ya Cision inasema sekta ya teknolojia ya blockchain inatarajiwa kufikia thamani ya dola bilioni 20 katika mwaka 2024. Kuna sababu nyingi za watu kuwekeza katika teknolojia hii, mojawapo ikiwa ni usalama wa kutuma na kupokea fedha. Na shirika la Cipotra linakadiria kwamba teknolojia hii inaweza kusaidia mabenki kuhifadhi dola bilioni 12 kwa mwaka. Vile vile blockchain inaweza kupunguza gharama ya miundombinu kwa asilimia 30. Ndio maana tunajumuika naye mwanahabari mwenza wa BBC Jewel Kiriungi ambaye anahudhuria kongamano la blockchain kule mji wa Kampala, Uganda. Jewel, kulikoni?
Basi kongamano hili linatarajia kutayarisha bara la Afrika kwa mapinduzi ya nne ya viwanda almaarufu Fourth Industrial Revolution, inaonekana kubadilisha tunavyoishi na tunavyofanya kazi. Kongamano hili pia kama hapa unavyoona ni maonyesho ya ubunifu wa teknolojia ambazo zinaongoza barani Afrika na pia jinsi ya kuvitumia. Ninaungana naye Linda Bonyo ambaye ni mwanasheria kutujuza mengi. Basi Linda, je, unahisi kuwa sheria zilizoko ni sambamba ya kuwakinga wateja ambao wangependa kutumia teknolojia ya blockchain?
Sheria si sambamba, kidogo si sambamba, kwa sababu tunavyojua sheria mingi Afrika, barani Afrika ni zile za kutoka ukoloni, na nchi nyingi Afrika hawajabadilisha sheria zao, na pia tunajua kwamba teknolojia kila siku inabadilika. Tukiangalia kama blockchain, kama artificial intelligence, si zile mambo tulikuwa nazo wakati ambazo tulianza sheria nchini zetu. Lakini tumeona serikali zingine kama ya Uganda wameanzisha task force ya Fourth Industrial Revolution. Tumeangalia Kenya wamejaribu, wameanza blockchain and AI task force kujadiliana juu ya mambo ya kisheria inayohusu blockchain na artificial intelligence.
Na basi kuna manufaa gani ya teknolojia ya blockchain?
Teknolojia ni mzuri. Kwanza, tukiangalia kifedha, tumezoea fedha, unapewa noti, ukienda kununua kitu unarudishiwa pesa, lakini tuko na ile kitu inaitwa digital wallet, ama tumesikia about kuhusu blockchain na bitcoin. Hiyo ni tunaweza itumia kwa hiyo jinsia. Mara ya pili, kama health records pale kwa hospitali, ukienda kwa hospitali upate ajali, si lazima uende kwa ile hospitali umezoea kwenda ama unaenda kuzaa. Tunaweza tumia blockchain kuangalia kwamba kila hospitali ina rekodi yako, lakini wanaitumia tu na ukipeana permission ndio wanaweza itumia na kupea daktari wako ili utibiwe haraka. Kuna wale watu ambao wanatumiwa blockchain unajua unaweza fuatilia mzigo yako kama shipping industry, ama tuangalie kama Twiga Foods ambayo inatumia blockchain kufuatilia mazao kutoka shambani mpaka sokoni. So kuna hata wakili pia wanaweza tumia blockchain. Tukiangalia kama China, wakili wanatumia blockchain kuhifadhi evidence, yeah? Evidence preservation, ili ukienda kotini unaweza sema ya kwamba nilichukua hii picha lakini tulipreserve kwa blockchain na tunaweza prove ya kwamba hii ni ile authentic na ile ni ile original.
Je, unadhani kuwa serikali inapeana ile uhusiano inayotosha ili kukuza teknolojia ya blockchain barani Afrika?
Sidhani inatosha. Mara mingi serikali wakiangalia ubunifu wanaangalia vile wanaweza kuipiga taxation, wanaweza angalia tunaweza ingiliaje, lakini kama regulators naweza sema ya kwamba waangalie vile wanaweza hifadhi, waangalie kama IoT, Internet of Things, wanaweza saidiaje ili hizi vitu tunatoa nchi zingine zisikuwe taxed, kama ni laptop, kama ni hizi vitu zote tusaidie, kama ni robotics, zile vitu ambazo au innovators wanahitaji.
Serikali isiwekee kama tax, waseme ya kwamba tutawasaidia, kama tutawasaidia labda ni kuandikisha watu. Kama we ni startup hautalipa tax hata kwa miaka 2 tu, ili itasaidia mtu kukuza hiyo ubunifu ambayo anashughulikia. Asante.
Asante. Basi kongamano hili limevutia wageni 3,000 kutoka sekta mbalimbali za serikali, za sekta za kibinafsi, hata washikadau wa makampuni za kidijitali kutoka kote duniani. Kwako studioni.
Shukran sana Joel Kiriungi huyo akitujia moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda, akilivalia njuga swala la uwekezaji katika sarafu za dijitali aina ya Bitcoin, lakini mfumo huo wa blockchain. Kwa kawaida riadha huhusisha binadamu na wanyama wa aina fulani, lakini ni mara chache sana ambapo tunashuhudia nguruwe wakifanya mashindano ya riadha tena kwa mpangilio maalum. Ona hii.
Haya ni mashindano ya nguruwe. Mashindano haya yanahusisha nguruwe kutoka sehemu mbalimbali za Uingereza wakikimbia kwa mita 18 huku kukiwa na vizuizi vitatu. Ni mashindano yaliyovutia watazamaji wengi. Inaweza kuonekana hatari, lakini nguruwe hawa walichungwa vizuri na kuonekana kupenda mbio hizi. Anaweza kuwa sio mshindi, lakini shukrani za kipekee kwa nguruwe aliyefungwa kamera.
Na iwapo ilikupita kwenye gazeti la East African, kanisa moja mjini Bethlehem lililojengwa kwenye eneo ambalo Wakristo wanaamini kwamba Yesu alizaliwa limeondolewa kwenye orodha ya UNESCO ya maeneo yaliyo kwenye hatari ya kuharibika au kupoteza thamani. Hii ni baada ya eneo hilo kufanyiwa ukarabati. Na katika Reuters, Zimbabwe imekumbwa na upungufu mkubwa wa pesa kiasi kwamba imeshindwa kununua karatasi za wino na wino za kutengeneza pasipoti za raia wake pamoja na vyuma vya usajili gari. Wananchi wanalazimika kusubiri muda mrefu ili kupata huduma hizo. Na kwenye gazeti la Daily Nation, watafiti kwa mara ya kwanza wamekaribia kupata tiba ya virusi vya HIV. Hii ni baada ya kutibu panya aliyekuwa na virusi hivyo. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili, tafuta Mitikasi Leo. Mwisho wa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wenzangu wote, wanakwetu Anita Zawadi Mudibo.